Sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 20, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Pia leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Bartolomeo Mtume. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 aya 9 hadi 14, na somo la Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya kwanza aya 45 hadi 51. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Filipo alipomwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini, nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akawaambia, amin, amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema kwamba leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Bartolomayo Mtume, ambaye ni mmoja kati ya mitume 12 wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bartolomayo Mtume alizaliwa Kana, Israeli, na alipelekwa kwa Yesu na Mtume Filipo. Baada ya Yesu kupaa mbinguni, kwa mujibu wa mapokeo, Bartolomayo alienda kuhubiri Injili India na kumtangaza Kristo mfufuka, na huko ndiko alikofia kifodini, yaani alifia imani yake. Taifa la Mungu, katika somo la Injili tulilolisikia, tuongozwe na ujumbe usemao tuwe mabalozi wa kumtangaza Kristo kwa wengine, kama mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo walivyofanya hata kugharimu maisha yao. Pia jinsi walivyopelekana kwa Kristo, kama Filipo mtume alivyompeleka Nathanaeli kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya kwanza aya 40 hadi 42. Taifa la Mungu, nasi tunaalikwa kwanza kujikabidhi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na pia kuwavuta wengine kwa Kristo ili nao waonje upendo wake katika maisha yao. Wapendwa katika Kristo, swali la kujiuliza, je, tutawavutaje watu wengine kwa Kristo? Je, ni kwa kuwaeleza tu kwa maneno La hasha, kwa maneno bila matendo haitoshi. Hivyo tunaalikwa kuwavuta watu kwa Kristo kwa kupitia matendo yetu mema. Hapo ndipo tutaweza kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo vyema na tutatimiza wajibu wa kuwa mabalozi wa Kristo hapa duniani kama walivyofanya mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, jambo la pili ambalo tunajifunza katika somo la Injili ya leo ni juu ya nguvu ya Mungu katika maisha yetu au ukuu wa Mungu kwetu sisi. Wapendwa taifa la Mungu, Yesu Kristo alimdhihirishia Nathanaeli kwamba kabla Filipo hajamwita, alipokuwa chini ya mtini alimwona. Ni kwa namna gani Bwana wetu Yesu Kristo anadhihirisha umungu wake kwamba alimwita hata kabla ya Filipo kumpeleka kwake. Taifa la Mungu, kila mwanadamu anaitwa na kutumwa kumtangaza Kristo kwa wengine, na kwa kupitia maisha yetu tuwavute watu wengi kwake, na si kuwakatisha tamaa na kuwasababishia utengano kati yao na Mwenyezi Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, kwa nguvu zetu hatuwezi. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuweze kumshuhudia Kristo katika mioyo yetu na katika maisha yetu kwa maneno na matendo yetu mema, ili tuweze kuwa wafuasi wa kweli wa Kristo na tukitumainia kuvikwa taji ya ushindi kama alivyosema Mtume Paulo, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Rejea waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 4 aya 7 hadi ya 8. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Frederick Filipo wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye